Wa Mungu uweze kusonga mbele unahitaji mlima unaoitwa fedha. Hata Yesu alikuwa anakusanya hela. Utanielewa baadaye. Siku anazikwa, kuna wamama wanatajwa, CV yao ilikuwa walimsaidia kwa mali zao. CV. Sasa wengine wakisikia mambo wasema ina maana kwamba mtu ambaye hana hela hataenda mbinguni. Usichanganye mada, kwenda mbinguni kwa damu ya Yesu, ila kuishi vizuri hapa kunataka hela. Yaani mbinguni unaenda, usije ukachanganya. Mbinguni unaenda, hakuna shida yoyote. Mbinguni utaingia vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Mbinguni utaenda. Lakini ujue ya kwamba kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anaenjoy maisha, na kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anateseka. Wote wawili wanaenda mbinguni. Sasa yote haya siri yake kubwa ni nini? Kuna saikolojia ya uchumi na fedha ambayo ni muhimu kila mtu aweze kuijua. Ukimwona mpare popote akiwa anabana matumizi, sio ubahili, ni saikolojia ya hela. Hasa wao wanachanganya, nyie wabahili. Usichanganye na ubahili, ni saikolojia ya hela, lazima uijue vizuri. Mawazo yetu, imani zetu na tabia zetu kuhusu pesa huamua jinsi tunavyopata na kutumia, kuhifadhi na kuwekeza kwenye mali zetu. Yaani ukimwangalia tu mtu alivyokaa tu namna hii hivi, hata tu alivyovaa, unaweza kumtazama ukajua akili yake kiuchumi ikoje. Kuna mtu hata kama apate pesa kiasi gani bado ni maskini kwenye fikra. Mchungaji, sijakuelewa. Hujawahi kuona mtu ana hela lakini haenjoy maisha? Yaani pesa zipo lakini ni maskini kwenye fikra. Lakini kuna mtu mwingine ukimtazama jinsi alivyo unasema huyu anafanya kazi chini ya kiwango. Akishtua akili yake kaenda zaidi ya hapo tu, ana uwezo wa kuleta matokeo makubwa sana. Na angaza angaza macho kama namuona mzee Marekana mahali, lakini sijui yuko wapi. Sikia kidogo, maana nakumbuka speech yake moja. Mgogoro wa Afrika sio ukosefu wa rasilimali, ni ukosefu wa taaluma ya namna ya kufikiri. Kama hujanielewa sema rudia. Ogopa mtu anayekupa cha kufikiri, mheshimu mtu anayekufundisha namna ya kufikiri. Mfumo wetu wa elimu ukiuchunguza kuanzia shule ya nasari, nenda sekondari, nenda mpaka vyuo, ni mfumo tuliofundishwa cha kufikiri, sio namna ya kufikiri. Pastor, sikuelewi. Wewe unayeongea hapo mbele sio mwalimu. Mimi sio mwalimu, mimi ni mchungaji, sikatai. Lakini nenda ukaangalie vizuri tulivyojifunza biology form 1, what is biology? Hukuelewa ila ulikariri. Nenda kwenye table unakariri 2 mara 2, unakariri. Lakini ukiuliza nini kinatengeneza hiyo 2 mara 2 iwe 4, ni ngumu kabisa. Kwa hiyo kama kuna ukombozi wa kwanza wa Mwafrika ni ukombozi wa fikra. Mali tunazo, mgogoro ni mtazamo. Mungu atusaidie sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.